Michezo.
Ndivyo hivyo Harith, tunapambana na kijibaridi cha kaunti ya Kirinyaga, na kwa hivi sasa tuseme kwamba hali ya anga ama zile temperatures za katika kaunti ya Kirinyaga, tuseme kwamba tuko katika sentigredi 9, kumaanisha kwamba kuna kijibaridi haswa katika eneo hili kufuatia hali ya kunyeshanyesha kila baada ya siku. Lakini kando na hivyo, cha mno ni kwamba tunafuatilia hali iliyopo katika kaunti ya Kirinyaga haswa haswa kufuatia uchaguzi wa siku ya Jumanne na hapo jana baada ya kukamilika kwa kuteuliwa ama matokeo kutolewa ya viti mbalimbali vya kaunti ya Kirinyaga. Tunazungumzia kiti cha ugavana, kiti cha mwakilishi wa kina mama na kiti cha seneta wa kaunti, ambavyo ndivyo viti vinatangazwa katika ngazi ya juu kutokana na kwamba vinatangazwa kutoka kwa ofisi ya kaunti ya IEBC na wala sio katika kiti ama ofisi za ubunge katika kitengo cha tume ya IEBC. Na hapa katika kaunti ya Kirinyaga, Harith, mbali na masuala ya baridi ni kwamba wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na tunataka tu kusikia pengine hisia zao kuhusiana na IEBC inapozidi kujumuisha kura, pengine wanatarajia yapi ikizingatiwa kwamba wanao dada yao kutoka sehemu hii ambaye ni Mheshimiwa Martha Karua ambaye huenda akatangazwa, aidha Azimio ikashinda ama ikakosa kushinda. Na kwa hivyo basi tunataka kusikia mtazamo wao kuhusiana na hali hiyo yote. Karibu sana kwenye runinga ya KBC. Tuko mbashara kutoka eneo hili na watazamaji wetu wanakuangalia katika maeneo mbalimbali kuhusiana na pengine uchaguzi mkuu. Tupe taswira yako kwa hivi sasa, tume ya IEBC inazidi kujumuisha kura, mtazamo wako kuhusiana na hali pengine inavyoendeshwa na matarajio yako.
Naam, shukran za dhati. Jina langu ni Njoroge Kaburo, mimi ni kiongozi wa youth hapa katika kaunti ya Kirinyaga. Vile vile mimi ni mfanyabiashara hapa katika kaunti ya Kirinyaga, na mnamo tarehe 9 tulienda kwenye uchaguzi hapo Jumanne, na sisi tulishirikishwa kama wachezaji, manake kuna kama mchezo wote ule kuna wachezaji, vile vile kuna referee na kuna spectators. Sisi kama wachezaji tukaenda tukacheza mchezo wetu, basi tuangoja sasa referee aseme nani ndiye mshindi. Ni kama ile tu hali ya mtihani, ukiwa darasani ukishakalia mtihani, basi unangoja mwalimu naye amalize kusahihisha, kisha anatupatia matokeo. Hivyo basi niseme hali ni tulivu hapa katika kaunti ya Kirinyaga, na haswa mimi kama kiongozi wa youth ningetaka kuwahimiza ya kwamba wazidi kuwa watulivu na tuweze kungojea matokeo hayo kutoka tume ya IEBC.
Naam, Martha Karua anatokea katika eneo hili la Kimunye, sio katika eneo bunge la Gichugu. Sasa wewe kama mkaaji wa hapa, kuna uwezekano baina ya timu yake na timu zingine tatu zinazopania pengine kupata kiti cha urais. Iwapo pengine huenda akapatikana kwamba amekitoa kile kiti cha rais pamoja na naibu wake, pengine matarajio ya wana Gichugu ni yapi, ikizingatiwa kwamba wewe unawahudumia na kuongoza vijana katika eneo hili?
Naam, Gladys, matarajio ni kabambe. Ya kwanza ni kwamba katika eneo la Gichugu ambapo mimi natokea, kuna hali ya ama tunategemea sana sana masuala ya ukulima wa majani chai, kuna ukulima wa kahawa na vile vile kuna ukulima wa mboga na matunda, ile horticulture. Hivyo basi matarajio ya kwanza ni kuhakikisha kwamba serikali itakayo pokezwa hatma za uongozi waweze kushughulikia masuala ya mbolea, ndiposa kuhakikisha kwamba wakulima wa eneo hili wanapata faida kutokana na mazao yao. Jambo la pili ni mambo ya miundo msingi, maanake unapata kwamba kuna changamoto kabambe ambapo wakulima wakishamaliza kutoa mazao kwa shamba wakipeleka kwenye soko, kuna ile shida ya barabara. Hivyo basi hilo ni suala lingine ambalo tungetaka liweze kuangaziwa na serikali itakayokuja. Na siwezi sahau kusema kuhusu vijana wanayo shida kabambe za ajira. Hivyo basi masuala ya kuhakikisha kwamba kuna nafasi za kazi haswa kwa vijana na kuhakikisha kwamba pia kuna Ile amani na utulivu ndio kuwezesha ama kukua na conducive environment ya kufanya biashara, ndio ndiposa pia traders wa eneo hili waweze kupata nafasi nzuri ya kushiriki katika biashara.
Naam, asante sana kwa kauli hizo. Pengine Harith, nimshirikishe mzee fulani karibia hapa utueleze, nafahamishwa kwamba wewe pia ni kiongozi wa dini katika eneo hili. Wakati ambapo shughuli ya kuhesabu kura inapozidi kuendelea, na kando pengine na matarajio yako, wito wako kwa taifa ikilinganishwa kwamba kumekuwepo na ripoti kila mrengo unasema kwamba pengine tumeshinda, na huu mwingine ukisema kwamba tarajieni rais wetu. Kama kiongozi wa dini, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hilo?
Kwanza kabisa niseme majina yangu ni Daktari Getau na mimi ni mhubiri hapa, na niseme ya kwamba wakati wa uchaguzi tuliona ushindi mkubwa kwa wale wakaaji wa hapa, kwa sababu walikuwa na amani nyingi sana. Hakukuwa na furugu area hii ya kwetu, especially pande hii ya Kirima location ambayo ndiyo inawakilishwa na our deputy mtarajiwa Martha Karua, na watu walifanya hiyo shughuli kwa njia nzuri na hatukusikia chochote, lakini pande ile ingine tulisikia kuna mambo ilikuwa imetokea, na hiyo nayo haikutu influence hati tuweze kuingilia mambo kama hayo. Niseme tunashukuru IEBC kwa sababu wakati kama huu hapa watu huwa very very busy. Hata ukiangalia vile wamekaakaa huko kwa duka, watu wa hapa hawana nafasi ya kwenda kupoteza huko. Kuna majani chai saa hii tunaongea, na pia kuna kahawa kwa mashamba, na tunatarajia ile serikali ambayo itaingia, kwa sababu lazima Mungu atupatie kiongozi, hiyo ndio tutatumikia. Biblia inasema ya kwamba sisi tukiweka kura katika ile chombo, mambo haya mengine yeye ni yeye anachagua kiongozi. Tunawahimiza wale wako mrengo huu wa Azimio na mrengo huu mwingine wa UDA wasiwe na furugu, wasiwe na kubishabishana, lakini hata wakiwa wanatofautiana maoni, kila upande uheshimu maoni ya wale wengine. Katika Proverbs 16:33 Biblia inatuambia ya kwamba yetu ni kuweka kura, lakini yeye ndiye hutoa kiongozi. Tunatarajia kiongozi yote yule atakapokuja awe kiongozi wa kila mtu katika eneo hili letu na Kenya mzima.
Naam, mnajivunia kwamba pengine Mheshimiwa Martha Karua anatokea katika eneo hili na pengine huenda debe likaanguka upande aidha wake ama upande mwingine. Sasa iwapo pengine atabahatika ama akawa pengine amejizolea kura zaidi, mtazamo wenu kama wanagishugu ni upi? Mnatarajia pengine mambo kama yapi yaje hapa?
Yale mambo tunatarajia area hii yetu ni kwanza ni mambo ya kilimo, kwa sababu hapa hakuna shughuli zingine, ni ukulima. Tungetaka guaranteed minimum return, ikiwa ni majani hii yetu ya chai, tukichuna tunaelewa, ukichuna kilo moja ya chai kuna pesa ile utapata. Tuseme ikiwa utapata shilingi 20 au 30, tuwe na uhakika. Lakini wakati huu tuko na shinda kwa upande huo na upande huu mwingine wa kahawa, kwa sababu sisi hata loans zile tunachukua kwa bank tunachukua tu, tukijua tutapata pesa, lakini mwisho wa mwaka tunakuta hatuna kitu. Tunasikia kama tunaweza patiwa hiyo tu, tujue tuseme kwa kilo moja, tuseme chai ni 50 au kahawa ni 50 shillings, itakuwa vizuri sana, kwa sababu hiyo itatusaidia kujipanga sisi wenyewe. Hatutaki serikali ije itusaidie na pesa kutupatia. Hata ile pesa tunaambiwa 6,000, hatuna shughuli na hiyo, but we want a very good working environment.
Pahali ambapo nitaenda kwa shamba nikijua nafanyia kitu fulani, na hiyo ndio tunaangalia. Kitu kingine ni infrastructure. Tangu Mheshimiwa Martha Karua atoke kwa siasa, hatujapata lami. Ukiona hii kalami ndio tu kanaenda, kametoka hapa kwenda mpaka Kutus, hatuna lami ingine. Kwa hivyo nikitaka kwenda pande hii ingine ya hii kaunti, ni barabara ni mbovu. Kwa hivyo mazao mengi yale tunapata, kwa sababu hapa tunapanda hata nyanya, tunapanda cabbages, hatupati nafasi nzuri ya kupeleka kwa soko kwa sababu ya barabara. Hayo ni mambo yale tungetaka waangalie. Yes.
Naam, asante sana kwa kauli hizo, mchungaji. Bila shaka Harith na mwenzangu Kamche Menza, umewasikia baadhi ya wananchi na hasa hasa viongozi wa vijana na masuala ya viongozi wa kidini katika eneo hili, kwa ujumla wakitaka tu Wakenya wawe watulivu na kusema kwamba katika eneo hili kilimo ndio uti wa mgongo wa katika kaunti hii, na umewasikia kwamba iwapo pengine serikali itakayotangazwa, licha ya kwamba aidha ikaangukia ama ikaangukia upande mwingine, matarajio yao ni kwamba pengine masuala ya ukulima yataimarishwa. Kwa hivyo basi, kwa sasa narudisha kwenu studio, wacha niangalie hicho kilimo kinachosemwa katika kaunti ya Kirinyaga. Wakulima wa majani chai wanafanya nini kwenye vibanda vyao na viwanda hapa katika kaunti hii, na baadaye tutakuwa tunakupatia taarifa kamili. Kwako Harith.
Asante Gladys, kuna gari nyuma yako hapo na hofia isi imepita mbali kidogo, lakini pia unaruhusiwa kupata kopo la chai na baridi angalau baridi uifukuze fukuze. Asante sana kwa mtazamo huo, taswira ambayo bila shaka Otieno na Kamche na Kevin walioitoa ni kwamba mambo mawili nimepata kuyavua katika.